Wito wa kuunganisha jamii ya Mlima Kenya unapoendelea kuzua mgawanyiko kila kuchao, hasa miongoni mwa viongozi wa kisiasa.
Vile tumesema umoja wa hii jamii yetu ya Mount Kenya ni muhimu, na viongozi wote wamesema wazi. Kwa hivyo there is no contradiction or conflict. Sisi tunasema ya kwamba rais alichaguliwa na hii watu ya mlima 87%. Tunataka kutafuta ile 13% ambayo ilikuwa nje tuilete iunge rais wetu mkono. But we cannot do that when we divide the community.
Waziri wa Utumishi wa Umma Moses Kuria ametofautiana na wazo hilo akisema iwapo wito huo utakuwa ni wa kumfanya kiongozi mmoja kuwa kinara wa jamii ya Mlima Kenya, hiyo sio suluhu.
Nasikia wengine wakisema, oh, tuungane, tushirikiane, oh, kuna hatari. Ile hatari kubwa iko ni hawa wananchi kukosa chakula. Ile hatari iko ni hawa wananchi kukosa barabara. Ile hatari iko ni hawa wananchi kukosa maji. Ile hatari iko ni hawa vijana wengi tunatoa katika mashule yetu na vyuo ambao hawana mbele wala nyuma, hawana matumaini. Kama muungano ni wa kufanyia hiyo kazi, ndio. Lakini kama muungano ni wa kutafutia watu wengine majina, bwana mkubwa, oh kingpin, oh nini, hiyo tumekataa. Tunataka umoja wa kufanya kazi.
Akipendekeza kuwa suluhu iliyopo ya kuunganisha wakazi wa Mlima Kenya ni kuwaletea maendeleo.
Kwa hivyo hatuna wakati wa stori ambazo hazina maana. Oh, kuungana kufanya hiyo ni upuzi. Ile tunataka saa hii ni tuungane, tuulize wananchi hawa kama deni yao ile ambayo iliyowafanya watupatie kura asilimia 44, kama tumelipa ama hatujalipa.
Kuria alikuwa anazindua ujenzi wa kituo cha Huduma Center na ambacho anasema kitawasaidia vijana kupata hela kutokana na kufanya kazi za kidijitali.
Zindua the first Huduma Center ambayo pia itakuwa digital center. Yaani wale ambao wanataka kuja hapa kuchukua vitambulisho, kujileta hapa ni sawa. Lakini pia hapa tutakuwa na digital center ambao rais wetu ametupatia mwongozo ya kwamba tunaweza kufanya kazi kupitia kwa mtambo wa kompyuta. So katika hii pahali sio tu kufanya kazi kwa kompyuta kupata huduma za serikali, bali pia kwa sababu tutaweka wifi ya bure hapa Runyenjes katika hii huduma, vijana wa hii Runyenjes wote wanaweza kuingia hapa wakafinya finya kompyuta, wanalipwa na wanaweka pesa kwa mfuko.
Zablon Macharia, Undugu TV.